Taarifa kubwa ambayo inaendelea kujitokeza katika taifa la Tanzania ni kuhusiana na ushindi wa mnyama Simba Sports Club aliyefanikiwa kupata ushindi dhidi ya AS Vita Club katika mchezo uliochezwa Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukipita kila viunga sasa hivi, story ambayo imeendelea kuwa na hadhi kubwa ni kuhusiana na ushindi wa mnyama Simba Sports Club dhidi ya opponents wao AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa nzuri au taarifa yenye viwango pia ambao unapaswa kuifahamu wewe ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa hivi kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu ni kwamba tayari timu zimekwisha kupata nafasi ya kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ratiba yake imekwisha kutoka na naomba nikuwasilishie hapa hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu kama ifuatavyo. Before sijafika huko nikwambie tu Simba amefanikiwa kumaliza akiwa wa pili akiwa na alama 9 mara baada ya kushinda mechi tatu za nyumbani, na National Al Ahly akiwa nafasi ya kwanza akiwa na alama 10 mara baada ya kushinda mechi tatu za nyumbani pamoja na kutoa sare game moja ugenini dhidi ya JS Saoura ambao alitoa sare. Kwa hiyo Al Ahly pamoja na Simba ndo ambao wameungana moja kwa moja kwenda kucheza katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. Kwa hiyo klabu bingwa Afrika 2018-19, timu zilizofuzu katika hatua ya robo fainali ni pamoja na Esperance ya Tunisia, CS Constantine kutokea kule nchini Algeria, Lutwipisa Englebert Mazembe kutokea DR Congo, Horoya, kuna Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club ya Tanzania, Wydad Athletic Club ya Morocco, National El Ahly kutokea kule nchini Misri. Kwa hiyo ukitizama kwa haraka haraka hapa kuna timu kama 4 kutokea falme za Kiarabu. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kati ya Simba Sports Club, Mamelodi Sundowns, Horoya pamoja na Lutwipisa Englebert Mazembe kuweza kukutana na miongoni mwa timu hizi za falme za Kiarabu. Hii yote ni kutokana na namna ambavyo tumekuwa tunaona mifano hai. Mara nyingi timu fulani zinapokuwa zipo kwenye ongezeko kubwa, kwa maana kama ni timu za falme za Kiarabu, basi shirikisho la soka barani Afrika CAF huwa wanatengeneza ile fixture ya kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanazipunguza zile timu. Mathalan hapa kuna timu za Morocco, kuna timu ya Misri, kuna timu ya Algeria, kuna timu ya Tunisia. Nafikiri Waarabu kuna game moja hapo huenda wakakutanishwa pamoja na Mazembe TP, Horoya, Mamelodi Sundowns pamoja na Simba Sports Club, nao huenda wakapata nafasi ya kuweza kukutanishwa hapa kwenye second round ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itakuja kuchezwa pia. Kwa hiyo Simba atakuwepo Dar es Salaam na atatoka pia kwa mshindi ambaye atapangwa. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine nzuri na yenye viwango pia ambayo unapaswa wewe kuweza kuifahamu sasa hivi, mtazamaji wa YouTube channel yangu, kwa kuendelea kufahamu kikubwa zaidi ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mkurugenzi wa idara ya habari kutokea shirikisho la soka barani Afrika anaitwa Collins Okinyo ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter moja kati ya bandiko ambalo linaonekana kama limeshangaza zaidi shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kile ambacho Simba ameweza kukifanya. Okinyo Collins ameweza kuandika, "Simba fans are amazing as 600,000 fill the National Stadium in Dar es Salaam versus Vita. Simba has the biggest attendance in CAF Champions Games and is not a free entry. Amazing story for African football." Akiwa na maana ya kwamba Simba wamefanya tukio la maajabu sana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam mara baada ya kujaza uwanja huo kwa mashabiki waliohudhuria 60,000 ambao walikuwa wanaketi kwenye viti vyao katika mchezo wao dhidi yao pamoja na AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Simba wameandika attendance, kwa maana wameandika rekodi ya kuingiza mahudhurio makubwa zaidi barani Afrika katika michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika, tena katika mchezo ambao ulikuwa yani unajua hauna mtu kuingia bure, kwa maana mchezo ambao ulipaswa wewe kulipia kiingilio ili uweze kuingia bure, na Simba wameweza kulifanikisha hilo na wameweka rekodi ya kuwa klabu namba 1 barani Afrika ambayo imeujaza uwanja wa Taifa kwa kujaza washabiki 60,000 bila ya kiingilio. Umeona, kwa maana ya kwamba hao wote 60,000 wakiingia wamelipa kiingilio, hakuna mtu ambaye ameingia bure hapo kwa ajili ya kuweza kufill gap. So Hii ni historia kubwa zaidi kwenye mpira wa Afrika na tayari Simba ameweka historia kubwa zaidi katika soka la bara la Afrika mara baada ya yeye kuweza kuingiza mashabiki 60,000 ambao wamelipa fedha, na huo mchezo ambao ulikuwa sio mchezo wa bure, watu wamelipa fedha na maisha mengine yameendelea kuchukua nafasi yake zaidi. Kwa namna ambavyo unazitizama hizi timu ambazo zimeingia hapa na kwa namna ambavyo umezungumza hii rekodi ya mashabiki 60,000 wa Simba kuweza kuandika rekodi hiyo ya kuwa klabu pekee ambayo imejaza mashabiki 60,000 tena kwa kiingilio katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwenye michuano ya ngazi ya vilabu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya media officer wa CAF anaitwa Collins Okinyo ambaye ameshare hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Unaweza ukasema chochote hapo kwenye comment section kwenye YouTube channel hii. Mimi naitwa Musa, na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuwa current kuweza kuzipokea pia taarifa zote zenye viwango za kimichezo. Lakini hongereni sana Simba Sports Club, nguvu zote tuzihamishie mchezo wa Jumapili kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Ushindi pekee huenda ndio kaamua pengine kama Stars huenda akapata nafasi ya kwenda katika hatua inayofuata kwa maana ya kufuzu michuano ya CAF kwa maana ya AFCON au la. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.